Movie inaanza, kuna huyu mama anamwandaa binti yake. Leo anakuja wakwe zake kwa ajili ya familia mbili kukutana. Familia upande wa mtoto wa kike na familia upande wa kiume. Kwa hiyo mama ndo alikuwa anamwandaa binti yake hapa na nini, anamsaidia kufunga zipu. Mama akaanza kumuita mdogo wake na Lydia ambaye anaitwa Guli. Guli naye akafika pale kwa ajili ya kujiandaa kuvaa vizuri na kwenda kupokea wageni. Kuna gauni moja zuri hivi Guli alikuwa anataka kulivaa. Bi mkubwa akamwambia hapana, huwezi kuvaa gauni hilo kwa sababu watu wanaokuja hapa hawajaja kwa ajili yako. Watu wanaokuja hapa wamekuja kwa ajili ya Lydia. Hilo gauni lilikuwa zuri kiasi kwamba Guli angelivaa lingempendeza sana, na mama akamwambia binti yake asilivae kabisa. Ni kwa nini mama anakuwa na wivu juu ya binti mmoja peke yake? Lydia naye akamwambia haiwezi kuleta tofauti yoyote ile, anamwamini mtu wake. Mama akamwambia nyie bado ni watoto wadogo, ni lazima huyu ndo apendeze zaidi ya huyu. Kweli bana, Guli akasema hakuna tatizo, yeye atavaa nguo nyingine tofauti kabisa ili asije akaenda akavutia zaidi ya ndugu yake. Japokuwa Lydia hakupendezwa kabisa, kuna maneno ambayo aliongea pale inaonyesha ni dhahiri ya kupendezwa, lakini bi mkubwa akasisitiza asije akavalia hiyo nguo. Baada ya pale akaondoka kuwapisha mabinti zake waendelee kujiandaa, yeye akaenda kupokea wageni huko. Baada ya pale kweli walienda wakapokea wageni, maongezi yakafanyika. Sijajua kiasi cha mahari walichotajiana kwa sababu hatujawekwa wazi, lakini walishamalizana kila kitu. Kilichobaki sasa hivi ni mipango ya kwenda kuzifunga pingu za maisha tu. Baada ya hapo atakwenda kuishi kama wanandoa. Kabla ya wageni kuondoka, Guli alileta matunda kwa ajili ya wageni kuondoka nayo. Mama akawahi kudakia haya alikuandalia Lydia, Guli ndo amekuletea tu, lakini aliyekuandalia ni Lydia. Yule bi mkubwa akamwambia huyu binti yako ni bora ukamficha mbali kabisa, huyu binti yako mdogo yani. Akamuuliza unamaanisha nini kwani? Akamwambia binti yako ni mrembo sana kiasi hakuna mwanaume atamuona na aache kuja kulipia mahari kwako, kwa hiyo mtunze sana binti yako. Mzee pia akadai leo ni birthday party ya binti yake. Basi yule mama alimpenda sana Guli, akatoa hela kidogo na mwisho akampa Guli. Guli akarudi na zile hela nyuma akawa anampa mamake. Mamake akamwambia kama ulijua hivyo hukupaswa kabisa kupokea hela kwa wageni, lakini ile ilitolewa kama zawadi kwake kwa kuwa leo ni siku yake kuzaliwa. Anyway, usiku wake ulipofika wakaanza kukata keki kwa pamoja pale. Bi mkubwa akaja pale akawaangalia tu, hakutaka kabisa kushiriki nao keki. Huyu mama ukimwangalia ni kama mpendi Guli vile, the way anavyomlea, the way anavyoongea naye. Anyway, akanyosha zake mpaka chumbani huko bila ya kuikata keki. Hii kitu ilimuumiza sana Guli. Mzee akaanza kumtia moyo binti yake na nini pale, akamwambia najua umesema uhitaji zawadi yoyote ile, lakini niambie ni kitu gani ambacho unahitaji binti yangu, mimi nitakusaidia. Guli akamwambia baba, shule, mimi nahitaji kuendelea na masomo yangu. Mzee akamwambia lakini, akamwambia najua baba, lakini kumbuka nimefaulu vizuri sana, naweza nikaandaa maombi nikaweka matokeo yangu pale, hatimaye nikapata scholarship. Mzee akamwambia lakini prosesi zote hizo zinahitajiki hela, hela ambazo hatuwezi kabisa kuzimudu. Huyu mzee alipata ugonjwa na ugonjwa huo ukampelekea kukaa nyumbani muda mrefu, hali iliyopelekea bi mkubwa pia kutumia hela nyingi sana katika matibabu ya mzee huyu. Sasa hivi ndo kaanza kurecover na kidogo afya yake imeanza kuwa sawa. Kwa hiyo akamwambia akienda kukaa sawa moja kwa moja atarudi kwenye kazi yake na ataanza kumpambania binti yake ili aweze kurudi shule tena. Haya bana, baada ile siku kupita, leo mama wa hii familia alikuja kutembelewa na huyu rafiki yake anaitwa Filo. Wakawa wanapiga story mbili tatu na nini pale, na huyu Filo amekuja anamwambia rafiki yangu, maisha yako yanaenda kubadilika sasa hivi. Akamuuliza unamaanisha nini? Akamwambia unamkumbuka chifu? Akamjibu ndio anamkumbuka. Akamwambia sasa kamuona binti yako, na kingine kasema anatamani kumuoa binti yako huyo kama mke wake. Mama akamuuliza oh, kweli? Sasa wakati wanaongea vile, Guli alikuwa anasikia kila kitu, maongezi ya mama na huyo rafiki yake ambaye anaitwa Filo. Filo akawa anaendelea kusema chifu ameahidi kutoa kiasi kikubwa sana cha hela, hata nusu ya utajiri wake kwa ajili ya kumpata huyu binti yake tu. Hasa huyo chifu ni mtu mzima na Guli ndo kwanza na miaka 19, alafu eti ndo chifu anamtaka. Mama akamwambia ndio vizuri, atakwenda kuikubali ofa yake. Basi wakaanza kupongezana na nini pale ya kwamba maisha yao yatakwenda kubadilika. Huwezi amini Guli wakati ana pasi kule mpaka pasi ilianza kuunguza nguo na ikachomeka kabisa. Akaiangalia akajua tayari ni kesi, maana bi mkubwa akikuta kama hivyo ni lazima atambamiza. Anyway, kabla hajashangaa vizuri, bi mkubwa akamuita na akamwambia ingia kwenye draw kule niletee waini kwa ajili ya kucelebrate hapo. Kweli bana, kaenda kwenye draw husika na kaenda kuchukua waini, lakini wakati anaichukua ile waini kuna barua aliiona mle ndani. Akaichukua ile barua na akaamua kuondoka nayo. Ile barua ni kama ilimvutia vile, maana pia kwenye barua hiyo aliona jina lake. Baada ya kupeleka chupa ya waini na kumaliza kazi zake zote, akaingia chumbani kwake huku. Ndugu yake Lydia pia alikuwa ameshajiandaa. Ni kweli huyu mama anamtesa sana binti yake ambaye ni Guli, lakini Guli na Lydia wenyewe wanaelewana kishenzi yani. Lydia akamuuliza uji mezani kwa ajili ya kula. Guli akamwambia nitakuja, naingia kwanza bafuni. Baada ya Lydia kuondoka na mshumaa wake pale, naye akawasha mshumaa wake na akaanza kuisoma ile barua. Barua ilikuwa imeandikwa hivi: mpendwa Mr. Oscar. Mr. Oscar babake na Guli, yani baba wa hii familia. Mimi naitwa Ladi Mustafa, dada mkubwa wa Abigail. Natumaini bado kumsahau dada yangu. Alikuwa akikupenda sana tu, lakini sasa amefariki dunia. Ana mtoto wako mdogo, au niseme mtoto ambaye Nimekuwa nikimlea kwa muda wote huu. Sijui kama Abigail aliwahi kukuambia kwamba alikuwa mjamzito, alifariki wakati akiwa anajifungua, na wewe umeendelea kuishi maisha yako kwa usalama ndani ya ndoa yako. Unaweza kufikiria aibu na mateso ambayo familia yetu ilipitia wakati alipokuwa akionekana mjamzito bila ya mume. Familia ilimtenga, lakini hakukubali kabisa kutoa mimba wala kukusaliti wewe. Alisema ni bora familia moja iharibike kuliko familia mbili, na familia iliyoharibika ilikuwa ni familia yetu. Sijui ulimfanya nini dadangu, ulimchukua akiwa bado ni mdogo sana na sasa amekufa. Tafadhali njoo mchukue mtoto wako, siwezi tena kumlea huku nikiwa naumia kila siku nikimtizama. Nitakuwa hapa kwa wiki mbili, usipokuja nitamtoa kwa watu ambao huwaga wananunua watoto. Watafuata sheria zote na taratibu zote zile kwa ajili ya kwenda kumwadapti huyo mtoto. Na kwa mpwa wangu mpendwa Guli, samahani sana, natamani ningefanya vizuri kwa ajili yako. Najua utakuwa na kuwa mwanamke mzuri kama alivyokuwa mama yako. By Ladi Mustafa. Sasa hii barua iliandikiwa baba wa hii familia, na huwezi amini huyu si mama yake na Guli. Mama yake na Guli alishafariki miaka mingi nyuma, kipindi tu alipojifungua Guli hapo hapo akafariki. Na huyo Ladi Mustafa ndo mtu ambaye alianza kumlea Guli katika kipindi hicho. Maisha yalipoanza kumwendea mrama, akaona amemshinda kabisa, asiendelee kumtesa mtoto mdogo kama huyo, maana yeye pia kwa kipindi hicho alikuwa bado na umri mdogo. Ndio maana akaandika barua hii kwa baba yake aje kumchukua binti yake, na ndipo hapo mzee akaamua kumchukua binti yake kumleta rasmi kwenye hii familia. Kwa kipindi chote hicho Guli alikuwa juu story yote hii. Kwa hiyo baada ya kuisoma pale alikuwa analia kishenzi, na akaanza kujumlisha baadhi ya mambo hapo nyuma, akajua kumbe ndio maana mama mara zote huaga anamtesa. Akaenda akawa anawachungulia wakati wanakula pale, mama alipogeuka alishtuka kishenzi, maana Guli mwenyewe na macho makali. Akaambia ndo maana gani sasa hiyo kutuangalia kama hivyo? Akaambia amekuja kumuonyesha ili alichoma ile shati akiwa na lipasi. Bi mkubwa akaanza kumpiga pale, na akamwambia ni mara ngapi nimekwambia uwe makini wakati unafanya mambo. Huaga anampiga sana Guli kiasi kwamba Guli kwenye mgongo wake ana makovu mengi kishenzi yani. Hii ikawa inazidi kumuumiza Guli siku baada ya siku. Leo asubuhi na mapema akiwa kashaamka, bi mkubwa pia alikuwa anamsubiri na akamwambia alikuwa anakuja kukuamsha wewe. Akamwambia ajiandae na kwenda kwa Aunti Zahra. Akamwambia lakini mama, nilitakiwa niende shule. Mzee akamwambia sasa hivi bado hajapata hela za kumrudisha shuleni, kwa hiyo aendelee kusubiri tu, na wakati anasubiri aende kwa Aunti Zahra huko. Kweli bana, Guli akaenda akapaki vilivyokuwa vya kwake kwa ajili ya kuanza safari rasmi. Akabeba vyeti vyake vyote, akabeba dokumenti zake zote zinazomhusu, na pia akabeba na ile barua ambayo iliandikwa na Ladi Mustafa. Baada ya kuchukua vitu vyote hivyo, akaanza safari kuelekea mjini Abuja. Guli akiwa kwenye taksi pale alisinzia kidogo, na baada ya muda akashtuka kusoma mtaa sio mtaa ambao alikuwa akaagiziwa kufika, lakini akamwambia dereva taksi simama hapa hapa. Taksi pia akamwambia tujafika, akamwambia wewe usiwaze, nishushe hapa hapa tu. Kweli bana, binti mdogo kama huyo akashuka gari pale na akaingia rasmi mjini Abuja katika mtaa ambao sio ule mtaa alioelekezwa. Hii ina maana kaamua kukiuka maagizo ya bi mkubwa na kaamua kufuata maagizo yake binafsi. Wakati yupo huko anazunguka elewe aende wapi, kuna vibaka wakataka kumkaribisha mjini pale, wakachukua begi lake wakaanza kukimbia nalo mzee. Kama bahati nzuri vile hawakufika kabisa mbali. Kuna jamaa alimwahi yule aliyechukua mkoba wake na akamshikia chini pale. Guli akaenda akachukua mkoba wake na akamwambia huu mkoba una dokumenti zake, una CV zake za shuleni, hajui ni vipi angeweza kuzipata hizi dokumenti. Jamaa akamwambia usijali, lakini hao wizi wamekuwa kikwazo sana hapa mjini, ni lazima mpigie polisi, kuna mteja wake mmoja huku. Kweli bana, baada ya pale akamwacha yule jamaa ambaye anaitwa Eli aendelee kupiga simu, naye akaamua kuondoka zake pale, hajui hata anapokwenda maskini. Yote ikatoroka nyumbani kwao kule baada ya kukosa upendo ambao aliuhitaji. Alitarajia upendo kwa mama yake, lakini mama yake hakuwahi kabisa kumwonyesha upendo. Mama ambaye alikuja kugundua akiwa mkubwa hivi hivi kwamba sio mama yake mzazi. Mama yake mzazi alifariki kipindi tu anajifungua, na ndio maana alikuwa anamtesa na mapenzi makubwa alikuwa anaonyesha kwa Lydia, lakini upande wake na Lydia walikuwa wanapendana sana tu. Sasa akiwa anaendelea kuzunguka pale, kuna gari moja kidogo ilikuwa mgonge na alikuwa akasimama kwenye geti la watu. Yule mama akamfuata pale na akaanza kumuuliza upo sawa? Maskini msichana watu katoka bushi kakoswa na gari hapo, huwezi amini aliishiwa kabisa nguvu, kazunguka mtaani huko na pale pale akazima. Yule mama ambaye anaitwa Mrs. Bello akaamua kumchukua na akamuingiza mpaka nyumbani kwake. Baada ya Guli kuzinduka pale, Mrs. Bello alimweka chini na akaanza kumuuliza maswali kadhaa. Kwanza kabisa akamuuliza ametoka wapi na kingine akamuuliza alikuwa anakwenda wapi. Guli akasema ametoka kijijini huko kwa ajili ya kuja kutafuta kazi. Mama akamuuliza una umri gani? Akamwambia ni miaka 19 tu. Akashangaa bado ni binti mdogo sana yani. Akaanza kumuuliza maswali mengine mengine pale, lakini Guli kwa asilimia kubwa alidanganya. Alisema anahitaji kazi kwa ajili ya kuisaidia familia yake. Huyu mama akamwambia anaweza kumsaidia katika hilo, na pia Guli akatoa vyeti vyake pale ili kuonyesha kweli adanganya anayosema. Mama kuangalia vyeti vyake kaua kishenzi yani kwenye matokeo yake amevuruga kila Guli akamwambia pia naweza nikafundisha, naweza nikamfundisha binti yako hapa, nilikuwa nawafundisha wenzangu kipindi nipo shule. Mama akamwambia oh kweli? Akampa kazi ya kumfundisha binti yake ambaye ni Anaya. Huyu mama na watoto wawili, Anaya pamoja na Oscar. Baada ya pale akamwambia atakuwa anaishi nao hapa, ni binti mdogo katoka kijijini na pia hapa ni kwenye mji ambao hautambui. Kwa hiyo maisha yake yote yatakuwa hapa sasa hivi na ataanza kumlipa kwa kumfundisha binti yake. Guli alishukuru sana ise, hakuamini hata kama nafasi angeipata, eti kwamba akakutana na mtu na hapo hapo ghafla akampa makazi, akampeleka kilipo chumba chake. Guli akaanza kuenjoy maisha pale. Kabla jalala, bi mkubwa akamfuata, akamwambia amekuja kumwangalia tu kama yupo sawa, na kingine mengi wataongea zaidi kesho, na atampa ratiba ni lini ataanza kumfundisha binti yake, maana kwenye masomo yake sio kwamba yupo vizuri kihivyo, kuna namna kidogo anamwaibisha. Kweli bana. Siku inayofuatia asubuhi na mapema alikuwa kashawasha mshumaa wake kwa ajili ya kufanya kazi za nyumbani za asubuhi. Mama akaja akawasha tena, akamuuliza mbona umewasha mshumaa? Akamwambia hajazoea mwanga mkali asubuhi, anaona ni kama atawabugudhi watu vile. Mama akamwambia hata hivyo tuliajiri mtu wa kufanya usafi humu ndani, lakini umekuja umeshaanza kutusaidia. Akamwambia ndio, mara zote huaga naamka asubuhi na kufanya usafi na hahitaji malipo kabisa katika hilo. Yani kwa masaa machache ambayo Guli kaingia kwenye hii nyumba tayari ka experience upendo mkubwa sana, yani upendo ambao hajawahi kuupata kwa mama yake wa kambo kule. Baada ya muda kidogo akawa hapo mezani wanapata breakfast pale na nini, akaingia mpishi wa hii familia, yule mshikaji wa mwanzo kabisa ambaye alimsaidia Guli. Huyu jamaa anaitwa Eli. Baada ya kuingia pale Guli akaanza kuificha ficha sura yake na nini, mchizi akawasalimia wote kwa pamoja na pia akawatambulisha pale. Anyway, Eli akawezake mpaka jikoni huko. Pia Mzee Bella akamwambia Guli anaweza akaenda kuungana naye jikoni huko. Kweli bana, Guli naye akaondoka pale kuelekea jikoni. Guli alipofika jikoni huko akaanza kujitambulisha, akamwambia naitwa Guli. Akamwambia ndio, nilishaambiwa tangu mezani pale. Akamwambia ni sawa, lakini pia Eli akauliza tumewahi kuonana sehemu hivi eh? Guli akamwambia sikumbuki kama tumewahi kuonana. Mchizi akamwambia tumewahi bana, nilikusaidia wakati uliopita wakati unaibiwa vitu na ukaniambia kwenye ule mkoba kulikuwa na vitu vyako vya thamani. Akamwambia oh, alikuwa kasahau kidogo. Ukweli ni kwamba hajasahau wala nini, ila alihisi labda Eli atamharibia hapo na nini. Eli wala hakutaka kuingilia kabisa. Anyway, akamuuliza Eli, ulijifunza wapi kupika? Akamwambia alienda kuisomea kazi yake kwa miaka miwili. Akiwa kwenye masomo ya kuipambania ndoto yake, pia alijifunza ujuzi wa upishi ndani ya miaka miwili. Akamwambia lakini kwenu mamako akukufundisha wewe kupika? Akamtolea keki moja pale na akamwambia kula. Akaanza kuionja keki, ni tamu kishenzi. Akamwambia hicho unachokula mimi ndo nilitengeneza na ndiyo maana nilienda kuisomea ndani ya miaka miwili. Hapo Guli akawa ameanza kuelewa. Ndani ya zile siku chache washikaji wakaanza kubondi kwa pamoja, wakaanza kwenda sokoni, wananunua vitu kwa pamoja, wanakuja wanapika story mbili tatu za hapa na pale. Na pia Guli akaanza kazi yake kumfundisha Anaya. Huyo Anaya anayetakiwa kufundishwa sasa, yani ni mkorofi kishenzi, yani muda ambao alitakiwa kufundishwa yeye ndo kwanza ipo busy kuongea na marafiki zake. Akawa anamwambia ni muda wa kujifunza, naye akamjibu hayupo tayari sasa hivi kujifunza, yeye endelee na mambo yake hapo, au kama vipi aendelee kumsikiliza akiongea na simu. Guli akaondoka, hakutaka kabisa kumfosi. Wakati anatoka nje pale wakaonana na Eli na pia akamuuliza anaweza kumsaidia nini jikoni huko. Upande wa nyumbani huko mama leo alipokea simu kutoka kwa yule Zahra ambaye ilitakiwa Guli ndio amefika kwake, lakini Zahra kapiga simu hapa anasema Guli hajafika kabisa nyumbani kwake. Mzee alishtuka kishenzi yani, na akauliza wana maana gani kusema hivi eti kwamba Guli hajafika. Mama akasema Guli aliondoka hapa siku ya jana na jana jana ilitakiwa ameshafika. Yule mama akasema Guli hajafika kabisa nyumbani. Baada ya muda mzee simu yake ikaita na kwenda kuipokea, naye ongea ni Guli. Guli akamwambia baba, nipo sehemu salama, msihangaike kunitafuta, mimi nipo salama. Mzee akamwambia lakini kwa nini umeamua kuondoka? Akamwambia baba, najua kila kitu, uliangalia mama akiwa ananitesa, akiwa ananifanyia kila aina ya mateso bila kufanya jambo lolote lile, ikiwa unajua kabisa yule sio mamangu mzazi, ndio maana ulikuwa unaruhusu nitese, ukihisi labda ukinitetea utakuwa unakosea. Uliogopa kunitetea kwa sababu ulijihisi kumchiti mke wako na mimi mkaniona kama laana nyumbani kwenu, kwa hiyo nimeondoka, nimewacha nyinyi na amani. Mzee akamwambia niambie ulipo binti yangu, lakini binti yake akaikata simu pale, na baada ya kuikata simu huku alikuwa na huzuni kishenzi, mpaka Eli akamuuliza tatizo nini. Bado Guli hakutaka kujibu, lakini the way Eli alivyokuwa anamshika Guli, Guli hajawahi kabisa kukutana na mambo kama haya. Mtoto wa watu katoka bushi, na kingine pia alikuwa ni geti kali. Taratibu akaanza kumpenda Eli. Upande wa nyumbani huku mzee amewaka kishenzi, akataka kwenda huko mjini kwa ajili ya kwenda kumtafuta binti yake. Mama akamwambia afya yake imruhusu kuondoka. Mzee akasema sijali kabisa kuhusu hilo. Mama akamwambia basi mimi nitakwenda. Pale pale wakiwa wanabishana, simu yake ikaita tena na aliyepiga wakati huu ni Lydia. Mama akamwambia usimwambie kabisa kwamba Guli amepotea. Akamuuliza kwa nini? Ni ndugu yake inatakiwa ajue kwamba amepotea. Akamwambia lakini kumbuka sasa hivi Lydia yupo kwenye mipango ya harusi yake. Mzee alimuona mke wake ni kama mbinafsi kabisa. Lydia na Guli waga wanapatana kishenzi yani, kiasi kwamba Lydia alitakiwa ajue ya kwamba Guli kapotea, lakini ndio hivyo mama alikataza akisema kwamba watamsumbua kiakili wakati akiwa anapanga mipango yake ya harusi. Upande wa nyumbani huko Guli kama kawaida Akawa anaipiga kazi yake. Leo akawa anamwambia Anaya ni muda wa kuingia kusoma. Anaya akamwambia sihitaji, akamwambia tutasoma baadaye basi. Anaya akajibu baadaye atakuwa na pati, hawatakuwa na muda kabisa wa kusoma. Akamwambia sawa, kama hutaki kusoma basi na pati hakuna. Akashangaa kama nani kwani? Naye akamjibu atakwenda kumwambia mama yake amegoma kusoma na akathamini zaidi pati. Ikambidi Anaya akubali sasa. Kwa hiyo akaingia kusoma pale, na baada ya kumaliza kusoma pati likaanza. Guli naye akaanza kutupia vinguo vya mjini mjini hapo kwa ajili ya kuingia kwenye hiyo pati. Eli akamfuata akamwambia kuwa makini na kila mtu hapa, si watu wote ni wazuri. Guli naye akamjibu najitambua na nipo salama, siwezi kuendeshwa na mtu yoyote yule. Eli akaona fresh, alimpa kama ushauri tu. Sasa baada ya Eli kuondoka akamfuata Anaya akamwambia najua unajisogeza karibu kwa Eli, lakini tambua kwamba Eli sio ligi yako, yule ni wangu na ujifunze kukaa naye kabisa mbali. Oh, kumbe Anaya pia anampenda Eli na ndio maana ameshaanza kumchukia Guli baada ya kuona Eli kawekeza attention yake kubwa kwa Guli. Sasa wakati Guli akiwa kakaa pale, kuna jamaa mmoja mwenye hereni kama mganga wa kienyeji vile alikuwa amemwona Guli na ukimwangalia vizuri ni kama kamtamani kabisa Guli. Guli akaaga akasema anakwenda nje kupunga hewa kidogo. Anaya akamwambia unaweza kuondoka peke yako tu, wala huhitaji ruhusa ya mtu yoyote kabla ya kuondoka. Guli akiwa nje huku, yule mganga wa kienyeji akamfuata, akajitambulisha akamwambia anaitwa Jasper, naye akajitambulisha akasema anaitwa Guli. Jasper akamwambia nimeona kila mtu anakutenga huko ndani, lakini naweza nikakusaidia ukaanza kujiunga nao na kila mmoja akaanza kukupenda. Guli kwa kuwa ni mtu ambaye anapenda kusocialize na watu na ni mtu ambaye mara zote huwaga anapenda amani, ikambidi akubaliane na Jasper pale. Kwa hiyo akaingia ndani pale kama wana maelewano mazuri na wakaanza kucheza michezo kwa pamoja, na pia Guli akuwepo ndani ya hiyo michezo. Huko nyumbani kwa Zara leo akawa amempokea Fatima. Fatima yule mama yake na Guli sasa, mama yake wa kambo, na amekuja kuongeza nguvu ya kumtafuta Guli, maana Zara mwenyewe hawezi kumtafuta. Kwa hiyo akaanza kuongea pale akasema aliondoka nyumbani akaaga anakuja huku kabisa, na yeye alimleta huku kwa sababu zake. Sasa anashangaa imekuwaje hajafika huku, na baada ya hapo akampigia babake simu akamwambia yupo sehemu salama na wala asije kabisa kumtafuta. Sasa yule bado ni mtoto mdogo, ndo kwanza na miaka 19 tu, hajaweza kabisa kujisimamia peke yake. Ni lazima wafanye mpango kwa ajili ya wao kujua ni wapi alipo Guli, sije kawa katekwa vipi na watekaji wakamforce kuongea kama hivyo. Upande wa Guli anapoishi huku, yeye pamoja na Mrs. Bello walijikuta wanaelewana sana, yani muda mwingi Mrs. Bello akawa na Guli kiasi kwamba naye akaona tension ya mama yake yote kaihamishia kwa Guli. Kuingia kwenye gari akawa anakaa mbele na bi mkubwa, hii ndio ikawa inazidi kumuumiza naye zaidi. Leo akamfuata kaka yake Oscar na akamwambia nahitaji unisaidie jambo, nahisi yule msichana ni mchawi, ameshachukua kabisa upendo wa mama. Jamaa akamwambia acha wivu bana, zote hizo ni wivu, sio kama kweli kachukua upendo wa mama. Akamwambia ni lazima aende kwenye chumba chake kwa ajili ya kwenda kuangalia kitu, ana uhakika ukiingia chumbani kwake kuna kitu atakipata tu. Kwa kuwa ni ndogo, brother mtu akamsupport ndugu yake akampeleka mpaka chumbani kwa Guli na akaanza kukagua mkoba wake pale, na kuna barua aliikuta kule. Sasa sijajua ndio ile barua ya mwanzo kabisa. Anyway, akaichukua ile barua akaondoka nayo. Upande wa nyumbani huko alikuwepo Fatima pamoja na Zara, na leo wakati wanaongea akaingia Lydia pale. Fatima akashangaa, Lydia umefikaje hapa na Simon yupo wapi? Lydia akamwambia mama, unawezaje ndugu yangu anapotea na unashindwa kabisa kuniambia? Baba yangu kaniambia kila kitu. Akamwambia kwa kuwa ameshakwambia kila kitu, sina kingine cha kujielezea zaidi. Akamwambia lakini mama, sababu ya Guli kupotea ni wewe, ulimtesa sana Guli. Alikuja nyumbani kwetu akiwa ni miaka 4 tu, mkaniambia nisije nikaongea kabisa kwake ya kwamba eti yeye sio ndugu yangu. Kwa kipindi chote hicho mimi na Guli tumeishi vizuri, lakini upande wako mama ulikuwa ukimtesa sana Guli. Kila siku alikuwa anasubiria walau aone upendo wako, lakini hakuwahi kabisa kushuhudia upendo wako. Ni mara zote ulimlaumu, mara zote ulimpiga kwa makosa mengine ambayo ni ya kawaida kabisa. Mpaka kuna muda alikuwa ananiuliza ni wapi aliwahi kukukosea, maana hajawahi kabisa kuona upendo wako kwake. Mama maskini anashindwa cha kujitetea pale, maana kiukweli sasa hivi kakubali makosa yake yote. Ni kweli ndo alikuwa mbaya hapo kipindi cha nyuma, kumtesa Guli, kumpiga hivi na hivi. Leo Guli hayupo, kila mmoja kaona pengo lake na kila mmoja anaumia kwa namna yake. Upande wa pili kwa Guli huku akaanza kwenda party, zile party ambazo zilikuwa zinakutanishwa na kundi la kina Anaya, na aliyekuwa anampeleka kwenye hizi party ni huyu mganga wetu wa kienyeji Jasper, na akawa anamuonyesha Eli kwa mbali kule, mjambo endelea kubaki nyumbani hapo, sisi tunaelekea zetu kupari. Eli alishamuonya sana Guli kuhusu haya makundi na alimwambia sio watu wazuri hata kidogo. Guli akadai anaweza kujimudu peke yake, ndio maana mchizi kaamua kukaa pembeni tu. Baada ya kufika kwenye party kule, Anaya aliwaka kishenzi na akamwambia anaweza vipi kuvaa nguo zake. Akamwambia hizi nguo alipewa na Mrs. Bello, na akamwambia ndio ni nguo za Anaya, lakini waga zivai tena. Anaya licha yote bado aliendelea kuwaka pale na nini, watu wakamtuliza, ndio hapo akakubali kutulia, lakini tayari alishavuruga kabisa mudi ya Guli. Waliporudi nyumbani, bado Guli alimfuata Anaya akamuomba samani kwa kila kitu, akamwambia lakini ndio tayari ulishavaa Nguo zangu na uwezi ukarekebisha kabisa hilo. Akamwambia ndio najua na naomba unisamee sana kwa hilo. Ninachoomba kwako tuwe marafiki tu. Akamwambia kwa nini? Mimi ni mdogo, mkorofi, ninaijibu ovyo. Akamwambia ni sawa, lakini kuna vingi unavijua mimi sivijui na utanisaidia kuvielewa zaidi ambavyo sivijui. Akaona freshi, nitafikiria kuhusu hilo. Guli akaondoka pale. Siku inayofuatia Mr. Mgango wa kienyeji na maireni yake akawa amewasili pale nyumbani na alimuita Guli. Guli akamfuata akamwambia nilisikia umeniita. Jamaa akamwambia ndio. Kisha baada ya hapo akamkumbatia. Guli akamtoa akamuuliza unafanya nini? Akamwambia usijali, ngoja tujaribu tena kwa mara nyingine. Jamaa akamkumbatia akaanza kumpiga mabusu ya shingo. Hili jambo lilimuumiza sana Guli. Akaondoka pale akiwa na hasira na akaingia mpaka huko ndani. Jasper naye akaingia ni kama hakuna ambacho kimetokea vile. Anaye akauliza kimetokea nini jamani? Jamaa akamwambia kuweni wapole, ni kwamba ameoverreact tu. Wakashangaa kivipi kwani? Akasema ni kwa sababu hawezi kuamini amempenda mtu kama mimi, mtu ambaye sio alivyo yake kabisa. Anaye akamwambia unaongea maneno mabaya kama hivyo, kumbuke bado umesimama hapa. Leo kwa mara ya kwanza Anaye alimdefend Guli. Guli akamwambia ni salama tu, hakutaka kabisa kubishana nao wala hakutaka kusema ambayo Jasper alitaka kumfanyia. Baada ya pale akaelekea zake chumbani na akaenda akalia kishenzi. Wakati analia kule akasikia mlango unagongwa, akachukua kitabu chake na akamruhusu anayegonga kuingia. Akaingia Eli pale. Baada ya Eli kuingia akaanza kumuuliza kila kitu kipo sawa. Guli akashindwa kujizuia akaendelea kulia zaidi na akamwambia ulinionya lakini sikukusikiliza. Yule Jasper sio mtu mzuri. Jamaa akataka kutoka kwenda kulianzisha huko. Akamwambia hapana, sitaki kukumbuka kabisa kuhusu hayo. Yaache yapite kama ilivyopita tu. Mchizi akaona ni sawa, lakini akaanza kumliwaza pale. Hawa wawili tayari wameshaanza kupendana na anayekumbuka waga anampenda sana Eli. Kwa hiyo baada ya kuingia pale na kukuta vile, pia ilianza kumuumiza, lakini inabidi akubaliane na matokeo tu. Huyu jamaa mpendi bali anampenda Guli. Sasa kumbe ile barua ambayo anaye aliichukua ni ile barua ambayo Ladi Mustafa alimwandikia babake na Guli. Kwa hiyo alisoma na akajua kwamba mama yake na Guli alishafariki. Leo Guli alipoingia chumbani kwake kutaka kuanza kumfundisha, anaye akaanza kuongea maneno mabaya pale na nini, na kingine kumwambia sio bure mamako alichagua kufa kuliko kuendelea kukulea wewe. Guli alishindwa kuvumilia na akambamiza bao pale. Mwisho akaondoka akajua tayari kashakosea. Akaenda akaanza kupaki vitu vyake, akasema najua ndo mwisho kukaa kwenye hii nyumba. Yule mama hawezi kabisa kumruhusu kubaki hapa. Leo kamtandika kibao binti yake pekee ambaye huaga anampenda sana tu. Eli akawa anamzuia anamwambia usiondoke, bado unaweza ukajielezea. Mrs. Bello anaweza akakuelewa, ni mama muelewa, ukija ukamuelezea vizuri atakuelewa kabisa. Kweli mzee, asubuhi ya siku inayofuatia Guli akaenda akaandaa meza vizuri, akaandaa breakfast pale. Bi mkubwa alipokuja pale alikuwa na haraka sana na akasema leo hataweza kutumia breakfast, na Guli leo ndo alitaka afunguke kila kitu, afunguke ukweli kuhusu familia yake na afunguke ukweli pia kuhusu kumtandika naye kibao. Alitaka jisalamishe peke yake tu kabla naye hajafunguka, lakini alishindwa kwa sababu mama alikuwa na haraka. Kwa hiyo akaondoka pale bila kumsikiliza kabisa Guli. Na Guli alitaka kusema hivyo kwa sababu amegundua huyu mama ana roho nzuri sana, yani hajawahi kushuhudia upendo kwa mama yake. Leo kaja kushuhudia upendo mkubwa kwa mtu ambaye si ndugu yake kabisa, mtu ambaye alimwokota tu barabarani huko, ndo kaja akamuonyesha upendo mkubwa kama huu. Ndio maana moyo wake ukajihisi kufunguka kila kitu chake. Basi bana, baada ya muda wakawa wamekaa zake na Eli, wakawa wanapiga story mbili tatu pale na nini, akaingia Oscar na kundi lake. Eli alitaka kwenda kumvaa Jasper pale, maana Guli alishamsimulia kila kitu, the way alivyokuwa na force kumpiga mabusu na nini. Oscar akamwambia kuwa mpole bro, kwa nini unakuwa kama hivyo? Akasema huyo amekwambia alichokifanya kweli? Akamwambia ndio kashaniambia na najua kila kitu. Akamwambia nina uhakika alichokwambia sio kizuri, kwa sababu hakifai kabisa kufumbia macho. Jamaa akauliza kwani kimetokea nini? Maana kanambia Guli ndo alianza kumpiga busu. Akamwambia pana, huo ni uongo. Oscar akamgeukia jamaa pale na kidogo akaanza kuielewa situation bila maelezo yoyote yale. Ni lazima Jasper alikuwa na force mabusu kwa Guli. Akamuuliza Guli, je, ni kweli? Guli naye akamuuliza Eli ameshawahi kudanganya kwako? Kijumlisha Eli waga sio muongo kabisa. Kwa hiyo akaamini Jasper ndo alikuwa mbaya hapa na akamdanganya yeye. Kwa hiyo akawatimua kabisa nyumbani kwao. Hawezi kukaa na majitu maongo kama haya. Anyway, baada ya muda kidogo mama wa hii familia pia akaingia, lakini leo alikuja akiwa na hasira kishenzi, huku akiwa anamtolea jicho baya Guli. Kidogo pia akaingia mama yake wa kambo ambaye ni Fatima, na akaingia pia Lydia. Lydia kwanza akaenda akamkumbatia dada yake, na aliyowaleta hapa nyumbani huwezi amini ni Anaya. Mrs. Bello alimlalamikia sana Guli, alimfungulia nyumba yake akamkaribisha katika kila kitu, lakini yeye akaamua kumdanganya. Akamwambia alijaribu mara kadhaa kumwambia, na leo ndo alijaribu kuja kumwambia ukweli. Huwezi amini alishuka mpaka magoti kwa ajili ya kuomba samahani, lakini Mrs. Bello hakutaka kabisa kumsikiliza. Hakumpa hata nafasi ya yeye kujitetea. Yeye alihisi ni msichana aliyetoroka nyumbani kwao akaja kumdanganya kwamba anatafuta kazi hivi na hivi, kumbe ni ili aondoke nyumbani kwao. Basi bana, kabla ile kesi haijaisha vizuri, Anaya pia akasema alimtandika kibao siku chache nyuma. Hiyo ikazidi kuchochea hasira ya Mrs. Bello zaidi na akamtimua kabisa Nyumbani kwake. Lydia akamchukua ndugu yake na akamrudisha mpaka nyumbani kwa Zara huko kwa ajili ya kujiandaa siku ya kesho kurudi nyumbani. Lydia alikuja kutafuta njia na akamrudia Mrs. Bello pale, akamuelezea kila kitu. Akamwambia ni kweli anaweza kumuona Guli ni mbaya kwa sasa hivi, lakini Guli alichokuwa anatafuta ni upendo wa kweli tu ambao aliupata hapa kwenye hii nyumba ya Mrs. Bello. Akamwambia Guli sio mtoto mama yangu. Mama yake na Guli alishafariki miaka mingi sana nyuma, kipindi anajifungua Guli tu, na baada ya hapo akaanza kulelewa na mama yake. Katika kulelewa kwake alikuwa anateseka kila siku, mama alikuwa anamtesa hapa na pale. Lydia alikuwa anajaribu kumkinga ndugu yake kwa sababu yeye alimpenda sana Guli. Wao walielewana katika kila kitu, ila shida ilikuwa ni upande wa bi mkubwa tu. Yeye alikuwa muonyeshi malezi mazuri kabisa Guli, na ndio maana alipopata chansi akaamua kutoroka nyumbani, na pia baada ya kugundua yule sio mamake mzazi, na upendo aliopata kwa Mrs. Bello hapa ulimfanya endelee kubaki siku baada ya siku na kujiona yupo huru mara moja, kwa sababu hajawahi kabisa kuexperience upendo kama huo. Alijihisi amempata mama yani. Yale maneno yalimuingia sana Mrs. Bello, na Lydia akamwambia Guli ni huyo ambaye ulihisi ndiye. Guli ni mtu mwema, ni mtu anayependa kuishi na watu, ni mtu mkarimu pia. Baada ya Lydia kusuluhisha kama hivyo, yeye akaamua kuondoka, lakini angalau kafanya kwa nafasi yake. Kama wakiamua kumsamehe ni wao, wasipomsamehe pia ni wao, lakini ukweli ndio huo. Hakudanganya vile kwa makusudi maskini. Upande wa Anaya pia alikuta barua ambayo kaachiwa na Guli. Barua hiyo ilikuwa ni barua ya kuomba msamaha, lakini pia barua ya kumsifia Anaya hata baada ya mambo yote hayo, lakini bado alimwacha endelee kuishi nyumbani kwao, hakuwahi kumfanyia visanga vya hapa na pale. Alimshukuru sana kwa hilo na akamuelezea Anaya the way alivyokuwa msichana mrembo. Ni kweli alikuwa mkorofi, lakini kuna sehemu alikuwa anamdefendi na zote hizo alikuwa anazipenda. Basi baada ya Anaya kuisoma ile barua, pia akaanza kujisikia ukomo moyoni kwa yale maneno ambayo alimtamkia Guli siku chache nyuma. Walikaa na Guli kwa muda mchache sana, lakini nyumba nzima ikaanza kummisi Guli. Eli pia akawa amemmisi Guli, Mrs. Bello pia akawa amemmisi Guli. Wakawa wanakumbatiana pale kama kufarijiana tu, lakini ukweli ni kwamba wamemmisi sana Guli. Upande wa nyumbani huko mzee na familia yake yote nzima, amani kukawa hakuna kabisa. Chakula mezani kikawa kipandi, na pia mama alitafuta muda wa kumwomba Guli samani. Guli hakutaka kabisa kumsamehe huyu mama kirahisi, akamwonyesha pia mpaka makovu ambayo amemsababishia. Ana makovu mengi sana mgongoni mwake. Mama akaomba samani na akasema anaomba angalau chansi moja basi ili kuweza kuonyesha kweli anajutia makosa yake. Leo Guli akiwa anafua, kuna mgeni aliingia pale na akampokea, akamkaribisha, akamwambia karibu mama, nikusaidie nini? Akamwambia mimi naitwa Ladi Mustafa. Hili jina Guli katu hawezi kulisahau, ni jina la yule mwandika barua. Huyu ni dada wa mama yake mzazi. Kwa hiyo akaingia pale na Ladi wakaanza kuangalia picha za mama yake za zamani sana, na Ladi baada ya kuingia hapa akamsimulia kidogo maisha ya mama yake. Baada ya hapo pia akamwambia ni vizuri kusamehe. Mimi pia nilikuwa na hasira na Oscar ambaye ni baba yako, lakini baadaye nilianza kugundua hasira hiyo ilikuwa inanimeza siku baada ya siku na kunifanya niwe mbaya katili. Kwa hiyo nakushauri na wewe ni bora ukamsamehe mama yako, usiendelee kumezea mabaya kila siku na usiendelee kuacha mabaya kakaa kwenye moyo wako. Kama kaomba samahani na katambua makosa yake, unapaswa kumsamehe kweli bana. Siku inayofuatia bi mkubwa akarudi tena kuendelea kuomba samahani kwa Guli pale, na akamwambia maskini ametambua makosa yake, anachoomba ni msamaha wake tu ili waweze kuanza upya. Akamwambia kwa hiyo wewe ndio ulimuita hapa? Akamwambia ndio, mimi ndio nilimuita hapa. Akamuuliza kwa nini lakini? Je, ni ili niondoke naye au vipi? Akamwambia pana, maamuzi ni yako binti yangu, ukiamua kubaki unaruhusiwa kabisa kubaki, na mimi sihitaji ukaondoka, lakini nilihitaji ukaonana na ndugu ya mama yako, ndio maana nikaamua kumuita hapa. Guli akamwelewa, lakini pia akamwambia kwenye maongezi yako wewe na Mrs. Philo mlikuwa mnaongelea kuhusu kuniozesha kwa chifu. Mama akamwambia pana, siwezi kufanya ujinga kama huo, siwezi katu kufanya hivyo. Akamwambia lakini mlikuwa mna celebrate, mkanituma wine, mkaendelea kusherehekea. Akamjibu ndio nilikutuma hivyo ili yule mama aondoke hapa, lakini siwezi kukubali kukuozesha kwa mzee mzima kama yule, ndio maana nilikutuma uende kwa Auntie Zara, uende ukakae kwake ili huyo chifu asiendelee kukusumbua zaidi. Akamwambia lakini kwa chifu na kwa Auntie Zara hapako mbali kabisa. Akamjibu ndio hapako mbali, lakini ukiwa kule unakuwa upo tena chini ya uangalizi wangu, unakuwa upo chini ya uangalizi wa Auntie Zahra. Na kingine, mwenye maamuzi zaidi hapo ni baba yako. Nilimwambia babako hatuwezi kabisa kukuozesha kwa mzee kama yule, ni lazima umpate mtu ambaye mtapendana kwa ajili ya nyinyi kuoana, kama ilivyokuwa kwa Lydia na Simon tu. Unatakiwa upate mtu ambaye utampenda na mtu ambaye atakupenda na sio mzee kama yule. Basi maskini ndo hapo Guli akaanza kuelewa, kumbe hata baada ya yule mama kuwa anamtesa bado alikuwa anamjali. Na kingine, hata baada ya yote still bado ni mama yake. Huyu ndo akamlea tangu kadogo maskini. Mama akashuka mpaka magoti pale, anamuomba samani amsamehe kwa yote yale na anatamani wakaanze maisha yao upya. Guli akamnyanyua akamwambia mama, hapana bana, kwani unapiga magoti? Akasema ni kwamba anaomba msamaha wake, naye akampigia magoti na akamwomba samahani kwa maneno mabaya ambayo alikuwa amemtamkia siku chache nyuma. Basi wakakumbatiana pale, msamaha ukawa umepita kama hivyo. Leo nyumbani wakawa wanaandaa, mama anawaambia kuna ugeni tu, lakini hajawaambia ni mgeni gani yupo. Guli akamuuliza mama, Lydia kashachumbiwa na familia ya upande wa mchumba wake walishakuja hapa nyumbani, mgeni ni nani?
Akamwambia ni surprise bana, msio na wasiwasi. Kweli bana, baada ya muda wageni husika wakafika. Huwezi amini ni familia Mzee Bello imekuja hapa. Wamekuja kwa ajili ya kuitembelea hii familia na wameshammisi sana Guli. Kwa hiyo walikuja kwa ajili yake maskini. Baada ya kujua ukweli wote ule na nini, wakawa wamekuja hapa. Muda kidogo Anaya pamoja na Guli pia wakapata muda wa kuongea. Huwezi amini Anaya mpaka leo anao ile barua mzee. Na akamuuliza inamaanisha nini? Akamwambia nilikuandikia kama kukuaga tu. Akamwambia ni sawa, lakini nimekuelewa kwa kila kitu. Nisamee the way nilivyokuwa nakufanyia nyumbani kwetu pale, ila nimegundua ni mtu poa sana. Basi bana, washikaji wakaweka amani baina yao, na pia siku hizi Guli ana kasimu kake kadogo bana. Akamwambia niwekee namba zako hapo tu tunawasiliana kwa simu kipindi ambacho nitakuwa nyumbani huko. Naye kaweka namba zake. Miezi kadhaa mbele tunamuona Guli akiwa kwenye chuo kama ilivyokuwa ndoto yake. Baba yake alimwahidi na akasema atampambania katika kila hali ili binti yake aweze kurudi tena shuleni. Leo karudi shuleni maskini, kwenye chuo kimoja kikubwa hapo Abuja, na kwenye chuo hichi hichi ndipo hapo hapo anasoma Elai. Hatimaye wamekutana tena isi. Elai akamfuata akamuuliza, unajua unavyoendelea kushangaa hapo, watu wanakuona unatisha vile. Guli baada ya kumuona Elai alishindwa kujizuia, akataka kwenda kumkumbatia pale, lakini akajizuia akamwambia samani. Jamaa akamwambia ni salama tu na ninakuelewa kwa kila kitu. Pia Guli akaomba samani, hakuwa amemaanisha kudanganya mambo yote yale kipindi cha nyuma. Jamani akamwambia nilishasikia mkasa mzima, kwa hiyo haina haja ya kuendelea kujielezea zaidi. Baada ya pale akamuuliza Elai, unafanya nini hapa lakini? Akamwambia napaswa kukuuliza hilo swali, mimi hapa ndipo naposoma, wewe unafanya nini hapa? Akamwambia pia amekuja kusajiliwa leo tu na atakuwa anasoma kwenye hichi chuo. Mchizi akamwambia inamaanisha kwamba tutakwenda kuwa tena pamoja. Basi wakashikana mikono pale, mwisho wakaanza kuondoka. Mapenzi yao labda yatakuja kuchanua zaidi, na Mungu akiwabariki baadaye wanaweza wakaanzisha familia. Sasa wakati wanatembea mchizi kumuonyesha mazingira ya chuo hapo, kuna jamaa mmoja kibaka akamkopoa tena mkoba wake. Elai akaanza kuunga naye nyuma. Hebu mcheki mchizi alivyojipanga kumkimbilia huyo mwizi. Unahisi ataruka hata hatua mbili kweli? Sio kweli si. Anawezaje kumwibia mchumba? Ni lazima atatubu. Eh bana, na hapo ndo nakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa Guli. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umeonaje hii movie? Baada ya kuiangalia movie ya leo na imani mwanafamilia kuna ujumbe utakuwa umeupata. Lakini leo pia tuna golden comment. Twende tukazisome golden comment za wanafamilia ambao walifunguka kwenye comment hapo, mambo ambayo wanayapitia kwenye ndoa zao. Kama unakumbuka katika project iliyopita au katika movie iliyopita tulikuwa tunaongelea wanandoa. Wanandoa wawili vijana walioingia kwenye maisha ya ndoa wakiwa bado hawapo tayari kuyaishi maisha ya ndoa, yani ujana ulioendesha zaidi. Wanafamilia wamefunguka wengi sana kwenye comment hapo. Kama utahitaji pia unaweza ukaingia kwenye golden comment ukazisoma golden comment za wanafamilia ulizoziandika ukapata kujifunza jambo hapo. Na pia hiyo movie kama hujaiona, ingia kwenye channel ya Mswahili, nenda kaitizame hiyo movie. Ni bonge moja la movie mtu wangu. Golden comment ya kwanza leo imekwenda kwa Zara ambaye yeye aliandika kwamba ipo hivi, ukiamua kuolewa au kuoa hakikisha unaacha mambo ambayo ulikuwa unayafanya pindi hujaoa au kuolewa. Yaani kuolewa ni kujitoa sadaka na kuipa dunia mgongo. Golden comment ya pili imekwenda kwa Tina. Yeye aliandika kwamba ukweli ni kwamba kila movie unazotuletea lazima zituache na ujumbe mkubwa sana. Ukiangalia kwa umakini lazima ujifunze kitu. Ni kweli wanafamilia siku zote waga najaribu kuwatafutia movie ambazo zitakuwa na ujumbe na faida kwetu sote. Golden comment ya tatu imekwenda kwa Recho Makongo. Yeye aliandika kwamba siku zote ndoa haina mazoea. Watu wanatakiwa kuishi na kujifunza maisha ya ndoa kwa sababu mwenzi wako ndo mtu wa kumaliza naye miaka ya duniani. Asante sana Recho Makongo, ujumbe wako ni mzuri na imani kuna wengi watakuwa wamejifunza kupitia hili. Golden comment ya nne imekwenda kwa Mwana Hamisi. Yeye aliandika kwamba ndoa inatoka mbinguni kabla ya kuingia duniani, inahitaji maombi, subira na uvumilivu na moyo wa kusamehe. Bila hivyo ndoa utaiona gereza. Na pia wazazi wetu wanapaswa kuwa na busara. Mwanao akileta kesi, bora wewe unamshauri mazuri, sio kumwambia ondoka. Nimempenda baba na anti wamekuwa na busara sana, hawakusimama na watoto wao zaidi ya kuwashauri mazuri tu. Funzo jingine, michepuko embo pumzisheni wanandoa jamani, mnawatesa wenzenu. Asante sana Mwana Hamisi, ujumbe wako ni mzuri, uliitizama movie na ukaielewa kiundani. Ni kweli wazazi ndio mnapaswa kuwa nguzo kwa watoto wenu ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa. Ni kweli kuna ambao wanaingia kwenye ndoa na wajui vizuri maisha kwenye ndoa. Sasa wanapokuja kuletea makosa yao, mkishindwa kuwashauri vizuri, ndipo pale ndoa zinaharibika na ndoa zinavunjika kabisa. Golden comment ya tano imekwenda kwa Amal. Yeye iliandika kwamba da, hii recap inanikumbusha ndoa yangu mpaka sasa hivi, yani mpaka leo na mume wangu tuna miaka 8, lakini sasa hivi mume wangu anahitaji sana ujana. Hii inanifanya kuiona ndoa kwangu kuwa ngumu sana. Namuomba Mwenyezi Mungu aniangazie mwanga, huenda kesho yangu ikawa na nuru. Hongera sana Mswahili. Hongera pia Amal, ndoa ni kuvumiliana. Katu usije ukamwacha mtu wako ambaye mmeingia naye kwenye ndoa na mtu ambaye tayari mmeshaanza kutengeneza familia. Muombe Mungu na pia jaribu kukaa na mtu wako chini, huenda akakuelewa na mkayabadilisha hali ya Nyuma kabisa, mkaanza maisha yenu upya. Asante kwa wote ambao mmefunguka kwenye golden comment hapo. Dondosha golden comment yako chini hapo. Umeonaje movie ya leo na ni ujumbe gani umeupata? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asante kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.